Fresh ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Fresh kabisa, niko BA. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepata furaha leo?
Furaha gani mimi nimekuja kwa, unajua mimi kabla ya kuipenda Yanga nimependa mpira. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mpira, hata tu sio Simba, nikuwa na mahasimu wetu nimekuja kuwachungulia. Angekuwa anacheza KMC na Namungo, CAF Champions League, CAF Confederation, group stage, ningekuja kuangalia football. Kwa hiyo mimi nimekuja kuenjoy football, sijaja kuiangalia sijui majirani wapate nini, sijui Bravo wafanye nini. Nimekuja kuenjoy football hivyo.
Umeonaje sasa watani zenu kwenye dakika 90 zao?
Kawaida sasa tunakuwa tunaona dakika 20 za mwisho watu wanalia, Diarra akiushika.
Unalia tena?
Jana juzi jana Diarra alikuwa akiushika, Yanga tunamwambia anzisha anzisha, lakini leo mpira ulikuwa ukifika kwa Kamara watu wanapumua.
Afadhali.
Afadhali. Bravos wameturn up na kama wasingekosa ile penalty, my friend, saa hizi ungekuwa tunaongea kitu kingine. Yale yale ya jana hapa saa hizi ungekuwa analia wanamtukana Mangungu, ungekuwa wanamtukana Try Again. Wamshukuru sana Musa Kamara. Kwangu mimi anayeninyima kuondoka na furaha ni Musa Kamara. Amefanya kazi kubwa. Kuna nyingine hapaswi hata kufuata. Kama kuna siku anafungwa kiongozi anashuka jukwani anamuita mara tatu, anasema ameuza mechi. Atakuja avunjike kiuno afu ashindwe hata kutibiwa aachwe. Kwa kuna nyakati nyingine bwana aache kujikuta machino. Ile timu sio baba yake, ana save sana, kawaokoa sana majamaa. Alama tatu muhimu anapaswa kumshukuru huyo Musa Kamara.
Kwa hiyo soka haujafurahishwa nalo waliocheza leo Simba?
Kuna nyakati walinifurahisha kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili nimeenjoy soka la Bravos kwa sababu kuna winga wao walifanyiwa mabadiliko. Katikati kuna mido wao walikuwa na rasta fulani kama za Kibu Dennis, anajua mpira vibaya mno. Nadhani kipindi cha pili Simba walipewa darasa kwamba sawa, sisi ni timu ndogo, tuko ugenini, lakini tunacho cha kuwa surprise. Walikuwa surprise mpaka wakaomba sabu ya Mavambo, wakaomba sabu mpaka ya Mzamiru Yasini. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo kama viwango vinafanana fanana. That's why mimi nakwambia mashindano ni madogo. Mechi ilivyokuwa inaanza na ilivyoisha ni vitu viwili tofauti. Tofauti na jana, unaona kabisa hizi timu zote zile heavyweight clash. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kila siku mimi nawaambia, pengine mchezaji ambaye anafunga goli la offside ligi ya mabingwa barani Afrika, akija kombe la shirikisho barani Afrika anafunga hat-trick. Yaani offside ya kule ni hat-trick ya magoli matatu.
Ah, jamani. Kwani kuna tofauti gani mkubwa wa kusema hivi?
Mashindano dhaifu. Mashindano dhaifu. Mashindano dhaifu. Yaani ni mashindano dhaifu. Wale Marumo Gallants walifika mpaka nusu na sisi wakashuka daraja South Africa. Kamwangalie Bravo yuko namba ngapi kwenye ligi ya Angola, afu njoo tuongee. Kaangalia wapinzani wa Simba kwenye mataifa yao, kuna magiant sijui USM Alger ndio unaanza kusikia Constantine, sijui Southampton, sijui nini nini. Ni vitimu fulani vya Waarabu ambavyo havina mbwembwe mbwembwe fulani. At least Zamalek kule ndo unaweza kusema ni mkubwa ambaye yuko kule na Berkane na timu kadhaa kadhaa, lakini zote zinazobaki ni timu za kawaida. Kwa hiyo pengine ushindi wa goli moja ni ushindi mdogo pengine kwa Simba, kwa sababu Simba inaweza ikawa ni timu kubwa kushinda hii hapa. Nilikuwa namwambia mtu,
Kwa pengine wanaweza kuwa na kazi ngumu sana kule Angola.
kuna mwandishi alikuwa ananiambia jana mmeshindwa, Simba ameweza leo. Nikamwambia hivi, una akili wewe? Bravos uwalinganishe na Al Hilal Omdurman, Ibenge mfananisha na kocha wa Bravos, pengine mimi nakuibia siri, mchezaji mmoja tu wa El Hilal Omdurman namba 9 wao, mmoja tu sokoni, unaweza ukanunua first 11 nzima ya Bravos. Pengine mshahara wa mchezaji mmoja wa Bravos ni chakula cha mchana cha El Hilal Omdurman. Wale ni daraja kubwa sana. Ndio maana mimi siwaelewi mashabiki wa Yanga ambao wanatukana. Jana kocha katukanwa, jana Kibabage katukanwa, Aziz Ki katukanwa, wachezaji wengine wametukanwa, wameenda mbali mpaka wanaanza kumtukana Engineer Hersi kwenye mechi ya jana bila kuangalia ilikuwa ni heavyweight clash. Mpaka unakaa unajiuliza sasa huyu alinunua tiketi ya nini? Anasema kocha hatufai, Kibabage sijui hapasi kuchezea Yanga, sijui Dube anatuzingua. Alikata tiketi ya nini kuja uwanjani? Na huu ndio wakati ambao utaona mashabiki kweli kweli wa Yanga lialia, mashabiki wa kweli wa mpira, na utaona mashabiki bendera fata upepo, utaona mashabiki ambao ni vishandu. Mimi napenda kuwaita mashabiki vishandu. Hawezi ukapoteza mechi tatu mfululizo, unatoka kama umeshuka daraja, unatoka kama umekosa ubingwa, unatoka kama umeishia hatua ya makundi, tena wa mwisho kwenye kundi. Ni mashabiki tu ambao hawajui mpira. Na mimi sio muumini wala sio miongoni mwa wao mashabiki. Na kaa na analyze, una analyze mechi 6, mechi 7, mechi 8, unasema kweli hapa big yes, hapa big no. Lakini kwa sasa hizi ni bado mapema sana kuanalyze sijui Yanga tumeshoka, sijui kocha anatuzingu. Mechi ya kwanza kocha hana hata siku 5 na timu, unamblame kama ametumia mbinu zake mpaka mwisho. Wachezaji pengine hata ndo wamekuja kuwaona wengine kina Abuya, kina Mudathiri, unamtukana mpaka unajimaliza. Aise, jana mashabiki baadhi ya Yanga wamenishangaza sana.
Kuwaelewa. Lakini wewe ulielewa kile ambacho
Nilielewa kwanza, mimi nakuja uwanjani nishaangalia wale Al Hilal Omdurman. Kwanza picha laanza kwenye rekodi, hatujawahi kuwafunga. Ibenge kocha wao hatujawahi kumfunga. Unakuja vipi na confidence 100% Wanasemaga the higher the expectation, the lower the performance. Ndo yale unazimia, unatukana kila mtu kwenye timu, lakini ukiusoma mchezo kabla ya kuja uwanjani ukajua unaenda kukutana na mpinzani wa design gani, utaheshimu tu quality yao. Mimi jana sina yoyote yule wa Yanga wa kumlaumu, kuanzia kwenye benchi, kwenye uongozi, kwa wachezaji, mpaka kwa sisi mashabiki. Kila mtu aliplay part yake. Football ndio iko vile, timu bora inashinda uwanjani. Na wanasemaga ukishinda kutumia chance unazozipata, mpinzani akitana hapo akianza kutumia chance anazozipata yeye, umeisha. Yanga tumepata chance nyingi vibaya mno, lakini mpinzani alipokuja kutana, ndio maana unaona ana shoot on target mbili, magoli mawili. Kocha wao alitusoma akajua Yanga tuwaache wachezee mipira, tuzibe tu mianya wasipate goli. Sisi tukija tukifanya counter attack moja, tukipiga mipira mitatu kutokea eneo ambalo walikuwa wanashambulia Yanga, tunaenda kupata goli. Wameupoka mpira kwa Aziz Ki, pasi ya kwanza, pasi ya pili, mpira kwenye nyavu. Goli la pili wamemtoka pale kwa Mudathiri, wamemvuka Kibabage, tayari mpira ushampita Diarra kwa kwenye nyavu. Kwa hiyo pia lazima uheshimu approach na mbinu ambazo walizokuwa wanatumia Ibenge kupata matokeo, na mwisho wa siku waliyapata. Unampongeza tu mpinzani kwa kupata matokeo ugenini, lakini unaelewa kwenye football inatokea, unafungwa nyumbani, unafungwa pia ugenini, na vyovyote vice versa vinatokea, unashinda nyumbani na unashinda ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi I'm happy with the team. Sina yoyote yule wa kumlaumu kwenye timu yangu ya Yanga kwa sababu kila mtu ameperform kwa uwezo wake, lakini mwisho wa siku matokeo yamekuwa ya kikatili. Inakuahidi hatuwezi tukafungwa mechi nne mfululizo kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Tunaenda Ruangwa kupambana kwa ajili ya mechi inayokuja. Alama tatu muhimu ni za umaana sana dhidi ya Yanga. Mimi binafsi natangulia Ruangwa, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga tunaweza kupoteza mara nne mfululizo bila mtu kuwajibishwa. Pengine inaweza kaniua moyo ikawa ndo mechi ya mwisho wewe Memo kuniona uwanjani kuisupport Yanga. Siko tayari kuona Yanga anapoteza mara nne mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Tukipoteza mchezo wa Ruangwa ina maana mechi tatu za ligi kuu tumepoteza. Hauwezi kusema unatetea ubingwa unapoteza mechi tatu mfululizo za ligi kuu ya NBC. Siko tayari, sitaki kuona, na kama itatokea awajibishwe mtu. Tulianza na kocha Gamondi, this time atawajibishwa mwingine kama tutapoteza mchezo wa nne mfululizo.
Shukrani.
Shukrani sana.